Haleluya, karibu tujifunze maneno ya Mungu. Na leo nimekuandalia somo zuri ambalo linasema kazi za Roho Mtakatifu. Tunapomzungumzia Roho Mtakatifu, tunazungumzia habari za nafsi ya tatu ya Mungu, au tunaweza tukasema kwamba tunazungumzia Mungu katika utendaji wake. Mungu haonekani kwa macho. Kwa sasa akitaka kufanya kazi anatumia nguvu zake za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni msaidizi ambaye Mungu anamtuma kwetu ili aweze kutusaidia. Roho Mtakatifu ana kazi gani? Tukisoma katika kitabu hiki cha Yohana 16:13 tunaona kwamba kazi kubwa ya Roho Mtakatifu au kazi kubwa ya hii nguvu tunayoipokea au kazi kubwa ya huyu msaidizi ambaye Mungu anatupatia baada ya Kristo kuondoka ni kutuongoza. Ukishakuwa mwana wa Mungu lazima uongozwe na Roho. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tumepewa na Mungu baada ya Kristo kupaa mbinguni. Hakutuacha yatima, hakutuacha tukitaka kuita basi tuhangaike kule mbinguni. Hapana, alitupa Roho wake ambayo kwa njia ya huyu Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mioyo yetu anaanza kutuelekeza nini tufanye, nini tusifanye. Do and don't. Ni nini ufanye, ni nini usifanye. Tuangalie Yohana 16, kitabu kinaitwa kitabu cha Yohana, kiko kwenye Agano Jipya. Kitabu cha Yohana 16, kitabu cha Yohana sura ile ya 16, tunaangalia mstari wa 13. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Ukiwa kama Mkristo unamhitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa kama mtu muamini unamhitaji Roho Mtakatifu. Kwanza, cha kwanza ndiye anayekuongoza kwamba nenda hapa, hapa usiende, fanya hili ili usifanye. Lakini ndiye anayekupasha habari. Yeye ndiye utashangaa, anaweza akaona mbele labda kuna ajali akakuwekea uzito akwambia hebu ingia ndani omba. Yeye ndiye anayekupasha habari za mbinguni. Yeye ndiye anayekuelekeza mbinguni wanavyofanya, kwa sababu yeye pia ni Roho wa Mungu, anajua mambo yaliyokuwa kwenye moyo wa Mungu. Akija akaingia kwenye roho yetu, kwa hiyo anaunganisha roho yetu na roho ya Mungu. Taarifa za roho yetu na taarifa za roho wa Mungu zinaanza sasa kufanana, zinaanza kukutana sehemu. Kwa hiyo kazi yake kubwa anapoingia ndani ya moyo wako ni kukuongoza, ni kukupasha habari. Roho Mtakatifu atakupasha habari. Roho Mtakatifu ni muhimu sana kwa muamini. Ukimwona muamini anasema ninamkiri Yesu, nimeokoka, lakini bado ni mzinzi, lakini bado ni mlevi, bado ni mbea, bado anadharau wenzake, huyo bado hajajawa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija ndani yake anaanza kumuongoza, usifanye hivyo, fanya hivi. Kazi nyingine ya Roho Mtakatifu, mbali na kuwa anatuongoza katika maisha yetu ya wokovu, anatusaidia pia kuomba. Haleluya! Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8 tuanzie ule mstari wa 26. Warumi 8 mstari wa 26, maneno ya Mungu anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikuweza kutamka. Roho Mtakatifu mwenyewe anatuombea. Unajua Mungu ni mkuu sana. Mungu ana nguvu. Ukitaka kujua Mungu ni wa kuheshimiwa, kweli huko mbinguni hujawahi kufika. Lakini wewe hivi hata ukiangalia kwa macho ya kawaida, huoni Mungu ni wa kuogopwa. Matajiri wanamuogopa, maskini wanamuogopa, milima inamuogopa, kuzimu inamuogopa. Wewe ushtuki, Mungu ni wa kuogopa. Lakini angalia unavyozungumza naye, maombi yako dhaifu. Kwa hiyo kwa kujua hivyo kwamba sisi tunaweza tukaomba vibaya, Mungu labda akajisikia vibaya akaacha kutujibu, alitupa msaidizi. Mungu ni upendo. Kitu chochote ambacho huwa Mungu anafanya anasukumwaga na upendo. Kwa hiyo sasa, kwa upendo wake mwenyewe, kwa kupenda kwake mwenyewe, alitupatia Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Hapa tunaposema kwamba unaomba kwa kutumia Roho Mtakatifu, unaweza kweli ukaomba kwa kunena kwa lugha. Hai, ni raha sana kunena kwa lugha. Lakini pia tunaposema unanena kwa lugha, unaweza ukanena kwa lugha ile ambayo Roho amekujalia. Lakini pia tunaposema anakubadilisha lugha, kwa mfano, wakati wengine wanasema hili haliwezekani, Roho Mtakatifu anakujalia lugha yako, unaanza kusema hili linawezekana. Wakati wengine wanasema hapa kuna kufa, Roho Mtakatifu anakujalia lugha yako, unasema hapa hafi mtu. Yaani Roho Mtakatifu anakupa kutamka tofauti na ulimwengu unavyotamka. Kwa hiyo anakujalia lugha yako tofauti kabisa. Ni Roho Mtakatifu ndiye alikuwa anasababisha Misri watu wengine wanakufa, lakini Israeli wako salama pale Gosheni. Can you imagine nchi hiyo hiyo kuna giza, nchi hiyo hiyo ni mchana, watu wanaendelea na biashara zao. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo kama utamwamini Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kuingia ndani yako. Wakati watu wengine wana hofu nje, wana mahangaiko ya maisha, wanahangaika, wanahangaishwa na mavazi, wanahangaishwa sijui na nini, wewe kuyapata hayo mavazi kwako sio changamoto. Kwanza unatoshelevu moyoni, huna wasiwasi, mavazi utapata tu, kwani shida iko wapi? Ukiona mtu anatembea ni kama haelewi kodi ya nyumba anaitoa wapi, watoto wanasomaje, wewe una rest, una pumziko. Roho Mtakatifu anakuambia hilo linawezekana. Jipe moyo mkuu. Kwa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, maana ndiye anayetusaidia kuomba maombi kwenye meza ya Baba sawasawa na mapenzi yake. Anatuombea, anatusaidia udhaifu wetu. Sisi unaweza kushangaa maombi umepanga tu hapo, naomba mkate, naomba na mimi, naomba na mimi kari, naomba mahitaji kibao, lakini yeye anatusaidia kuomba ili tujenge misuli, tujenge nafsi zetu, tuhusiane kwanza na Mungu, kwa sababu kupata vitu sio sawa na kumpata Mungu. Ukipata vitu ni rahisi hata hivyo vitu vikipotea ukamsahau Mungu, au ni rahisi ukavipata pia ukamsahau Mungu, lakini ukimpata Mungu mwenyewe sio rahisi, kwa sababu kumwacha, kwa sababu tayari unamjua. Nani anakusaidia? Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, analeta badiliko ndani yetu linalotufanya tuwe kama Mungu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakuletea badiliko, unafanana exactly na Mungu. Utaongea kama Mungu, utaamuru mapepo, utaamuru vitu kama Mungu. Hebu tumwangalie Mungu kwanza anavyofanya kazi zake. Alipofika pale Mwanzo sura ya kwanza, akasema nimefanya mbingu, nimefanya na nchi, lakini nchi imekaa ukiwa ukiwa hapa. Angalia mambo yake anavyofanya. Akaanza tu kutamka, iwe jua, iwe nuru, wanyama wawepo, iwe miti. Na wewe ukimpata Roho Mtakatifu unakuwa kama Mungu. Unaanza kusema iwe afya, iwe amani kwenye ndoa yangu, ziwe baraka, yawe mauzo, oh, kuwe na amani, kuwe na furaha, kuwe na baraka. Unaanza kutamka, unaanza kuamuru vitu vije vile unavyotaka. Kuwe na kibali, Roho Mtakatifu anakujalia. Kwa nini? Anakuzaa mara ya pili, anakubadilisha, anakufananisha na Mungu roho yako. Tusome kitabu kile cha Yohana 3:5. Yohana 3:5, 5 na 6. Neno la Mungu linasema, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu ndiye anayetuzaa, anatufananisha na Mungu. Unapookoka ukampata Roho Mtakatifu, roho yako inakuwa sawa Sawa na Mungu. Ndio maana anasema kwamba alituketisha pamoja naye. Kwa hiyo roho yako inakuwa sawa sawa na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kubadilisha, unakuwa kama Mungu. Unaambia mapepo, kaa mahali penu, kwenye mwili wangu sio mahali penu, toka kwenye familia yangu, ushirikina toka, wachawi toka, mapepo toka, oh, laana toka. Unaamuru vitu kama Mungu. Roho Mtakatifu anatubadilisha, tunakuwa kama Mungu hapa duniani. Tunaanza kuleta vitu vya exist kama Mungu. Lakini Roho Mtakatifu kazi yake nyingine, anauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kweli na hukumu. Mwana wa Mungu, kwa wewe ambaye umeokoka, unajua kilichokuvuta uokoke ni Roho Mtakatifu. Hakuna mtu anayeweza kuokoka bila kuvutwa na Roho Mtakatifu, hayupo. Mtu asikwambie yaani mimi nilizaliwa tu mtoto wa mchungaji, hayupo. Namna watoto wa wachungaji ambao ni wabovu. Mtu asikwambie tu mimi nilizaliwa sijui nini, hayupo. Yaani mtu yeyote hawezi kuja bila kuvutwa na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Yeye ndiye anayekusikia. Ila kwa jinsi nilivyo kwa kweli nahitaji kubadilika. Yeye ndiye anayeleta ile hatia mle ndani. Yeye ndiye anayeuhakikishia ulimwengu kwamba hiki ni dhambi. Yeye ndiye anayekuhakikishia moyoni mwako, ndiye anayehakikishia ulimwengu kwamba hii ni dhambi. Oh, kuna hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kazi yake ni kuhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi, kweli na hukumu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayekuambia Yesu Kristo ni kweli, Mungu ni kweli, hivi ninavyofanya sio vizuri. Yeye ndiye anayekuhakikishia. Yohana 16:8. Yohana 16:8, neno la Mungu linasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa Roho Mtakatifu ndiye ambaye huwa anatuhakikishia kabisa kwamba hiki kitu sio vizuri, hiki kitu hapana. Ninavyoenda hivi hapana, sielekei pazuri. Huyo ni Roho Mtakatifu anakuwa anakuhimiza kwa lugha yake ya upole. Ndio maana tunasema kwamba Roho Mtakatifu hasemi tu na waliookoka. Anasema pia na watu ambao hawajaokoka. Wanaposikia Injili, akili yao Roho Mtakatifu anaivuta roho yao, Roho Mtakatifu anaivuta kwamba njooni mtubu, badilika, acha haya mambo. Ni Roho Mtakatifu. Lakini jambo lingine, Roho Mtakatifu anauisha au anafufua vitu vilivyo katika hali ya kufa. Miili yetu hii ilikuwa katika hali ya kufa kwa sababu ya dhambi na tukatengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi. Lakini Roho wa Kristo anapoingia ndani yetu anaiuisha miili yetu. Warumi 8:11. Warumi 8:11. Neno la Mungu linasema kwamba lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu Kristo katika wafu anakaa ndani yetu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu atauisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa kwa roho wake anayekaa ndani yetu. Ndio maana kwenye sehemu nyingine anasema, Paulo anasema, ijapokuwa mwili wangu wa nje unachakaa, mwili wangu wa ndani unafanywa upya kila siku, siku kwa siku. Roho Mtakatifu anauisha miili yetu iliyo katika, anatuisha tunakuwa wapya, anaturejeza tunakuwa wapya. Kwa hiyo roho iliyopoteza tumaini, Roho Mtakatifu akiingia analeta tumaini jipya. Biashara iliyopoteza tumaini, ukimpata Roho Mtakatifu analeta tumaini jipya, anauisha vitu vilivyo katika hali ya kufa, anavifanya vinakuwa vipya tena. Mimi sijui ni kitu gani cha kwako ambacho kiko katika hali ya kufa. Ni afya, ni watoto, ni ndoa, ni biashara, mimi sijui. Muite Roho Mtakatifu. Unajua Roho Mtakatifu ukimuita ni mwepesi sana kusikia na kuja kukusaidia, maana yeye ni msaidizi. Alisema sitawaacha ninyi yatima, nitawaletea msaidizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anajua kabisa mimi niko hapa rasmi kwa ajili ya kusaidia, atakusaidia. Jambo la mwisho kwa leo, Roho Mtakatifu anatuvika nguvu. Roho Mtakatifu anatuvika nguvu. Tukisoma katika hiki kitabu cha Matendo ya Mitume sura hii ya kwanza kabisa hapa, kuanzia mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1 tukianzia mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ukiona nahubiri Injili hivi, huwezi ukahubiri Injili bila nguvu ya Roho Mtakatifu. Unatoa wapi ujasiri kwa mfano? Lakini Roho Mtakatifu akija kwako, mwana wa Mungu, huyo mtu wako wa ndani, kuna kipawa, kuna kitu kiko humo ndani. Muite tu Roho Mtakatifu akupe nguvu uhubiri Injili, akupe nguvu utende matendo mema, akupe nguvu ushinde dhambi, akupe nguvu ushinde mwili. Peke yako huwezi, huwezi. Na kuhakikishia kila kinachoitwa tunda la Roho, usijifanyishe kwa akili zako kwamba utaliweza. Hutaweza mpaka umpate Roho Mtakatifu. Yaani hivi hivi tu mtu amekukosea, can you imagine umsamehe bila Roho Mtakatifu? Huwezi. Niko hapa nakuhakikishia. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, yale matunda ya Roho yote, unyenyekevu, upole, kiasi, vyote hivyo Roho Mtakatifu anakujalia. Wewe mwenyewe unashangaa tu, mimi bana hata sijui imekuwaje. Roho Mtakatifu anakupa nguvu. Mwana wa Mungu, ili kuweze kufaidi hizi nguvu za Roho Mtakatifu, utaratibu wa ulimwengu huu wa Roho ni mpaka umwamini Yesu Kristo kwanza. Ukiisha kumwamini Yesu Kristo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakupa Roho wake. Namna nzuri ya kumwamini Yesu Kristo ni kusikia maneno yake kama hivi, unayaamini. Ukisha yaamini unasema, Bwana Yesu, naomba ukaribie moyoni mwangu, mimi ninakukubali kuanzia sasa, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utawale akili zangu, utawale maisha yangu. Nimeamua kukuamini na mimi nauhitaji msaada wako, naomba unishike mkono. Roho Mtakatifu tayari anasikia yale maneno, na kinachohitajika hapo ni kwamba unapotamka, tamka kwa imani na maanisha, alafu unafanya maamuzi kabisa. Sio unasema tu kama wale wengine wanaoenda kanisani wanasema, leo jamani, nimetubu, nimepunguza dhambi, jana nilizini sana. Akitoka tena kanisani anaenda kuzini. Hiyo sio toba. Toba ni kusema hivi, nimemkosea Mungu sana, kuanzia sasa simkosei tena. Nimeua sana, kuanzia sasa siui tena. Nimezini sana, kuanzia sasa sizini tena. Unaacha. Unapofanya yale maamuzi, hiyo ndo toba. Kristo anakuja. Neno la Mungu linasema hivi, kama utaamini Yesu Kristo atakuja akae kwako, Baba atakaa na wewe, na Roho Mtakatifu pia watafanya makazi ndani ya moyo wako. Libarikiwe jina la Bwana Yesu kama utaamini na ukaamua kubadili mwenendo wako na kumfuata. Na wewe mwenyewe Yesu, usimuache Bwana Yesu, isipokuwa muombe Roho Mtakatifu kila siku akupe mafunuo ya kuendelea kumfuata Kristo. Barikiwa sana.